Waswahili wanasema ukiona vyaelea jua vimeundwa. Hivyo kila unachokiona jua kuna mtu au kitu kilichangia uwepo wake. Lakini binadamu wengi hatulifikiri hilo, na mara nyingi tunavitazama vitu kama vile vinavyoonekana. Ndiyo maana matokeo yake yamekuwa uchungu sana au majuto. Uliyemdhania mbaya unashangaa kujua alikuwa mwema, na kinyume chake ni vivyo hivyo. Yawezekana hujawahi kupata somo hili maishani mwako, lakini hujachelewa, kwani wakati mwingine tunajifunza kupitia watu wengine, na leo tutajifunza kupitia binti mrembo Tahia au T kama ambavyo watu wake wa karibu wamezoea kumuita. Mtazamaji wangu, mimi si mwingi wa visa kama hivi, lakini mpaka nimekuletea, basi ujue kinastahili kutazamwa. Kabla hatujafika mbali, tafadhali subscribe kama bado, na wale ambao tayari mnajua hii ni sehemu sahihi, hivyo bonyeza alama ya kengele ili upate ujumbe kila wakati tunapoweka video. Na hivi sasa tunapatikana TikTok kwa jina la Bongo Fasta TV, na kwa wale wanaotaka kutuma maombi ya video, tafadhali nitumie kupitia ukurasa wangu wa Instagram wa Justin Shedi kwa kuanza kunifollow, kisha nitumie DM ukinieleza story gani unahitaji niifanye. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Riziki mafungu saba na kila mtu ana lake, lakini wengine ni kama wamekuwa wakipata mafungu zaidi ya moja. Ndio maana hali zetu za kiuchumi hazifanani. Wakati wewe unawaza ule nini au huna chakula kabisa, kuna watu wana chakula ndani lakini hawana muda au hamu ya kula. Hayo ndio maisha ndugu yangu. Mrembo Tahia au T ni moja kati ya binadamu wa kike waliobahatika kuzaliwa katika familia iliyonona, yaani yenye uwezo kifedha. Baba yake alikuwa ni kiongozi mkubwa katika majeshi na mama yake alikuwa akimiliki biashara kubwa kubwa mjini. Kifupi, familia yao iliwavutia watu wengi. Familia yao ilikosa kasoro, ni kama familia fulani kutoka kwenye filamu. T hakuwahi kuishi maisha ya shida, kwani kila alichokuwa akihitaji alikipata kwa wakati. Kama ni simu, alikuwa akibadilisha kila toleo, na binti huyu alikuwa na upendo sana. Alikuwa ni binti wa pekee kwenye familia yao, hivyo wazazi wake walikuwa wakimtazama kwa macho mawili. Hivi ushawahi kugundua kuwa mara nyingi watoto waliozaliwa katika familia bora huwa wazuri hata mionekano yao? Kwa wale wa kike, hata kama akiwa na sura ya baba, basi lazima mwili wake utakuvutia. Ndivyo ilivyokuwa kwa T, kwani binti huyu alipata vyote. Vitu vingi sana alijifunza kwa wazazi wake, japokuwa muda mwingi alikuwa shule. Maisha yao yalikuwa vizuri mpaka siku moja giza lilipopata nafasi ya kuifunika familia hii. Wakati huo T alikuwa akamaliza chuo, hivyo amerudi nyumbani akiwa na mipango ya kufungua biashara yake mpya. Usiku huo waliongea vizuri sana na wazazi wake na wakampa baraka zao pamoja na pesa ya mtaji. T aliwalazimisha sana wamalizane usiku huo, kwani kesho yake wazazi hao walikuwa na safari ya kwenda kijijini kukagua mashamba yao. Asubuhi kulipokucha, wazazi hao walidamka na T alipata kuwaaga tu kwa sauti bila ya kuonana nao. Hakujua kilichokuwa kinafuata. Angelijua, angeliwazuia wazazi wake. Haikupita muda, T naye akaamka na kuanza kujiandaa kwa ajili ya mizunguko yake ya siku. Akiwa jikoni, simu yake iliita. Ilikuwa ni namba ya mama yake, na alipopokea tu akasikia sauti ya mtu asiyemjua ikimweleza kuwa wazazi wake wamepata ajali. Gari yao iliangukiwa na kontena ya gari kubwa na kwa sasa wamekimbizwa hospitali. T alihisi kuishiwa nguvu za miguu, akakaa chini kwa sekunde kadhaa. Baada ya kupata nguvu, alifika hospitali ambapo wazazi wake walikuwa katika kitengo cha wagonjwa mahututi. Alilia kila wakati huku akiwapa taarifa ndugu wa karibu. Ilipofika mida ya mchana, daktari akatoa taarifa kuwa mama yake amefariki. Ilikuwa huzuni isiyoelezeka. Wakati ndugu akifanya taratibu za mazishi, baba yake naye akatangulia mbele ya haki. T alilia mpaka anakaukia. Alikuwa akizimia na kuzinduka, na alipoamka alikuwa akizimia tena. Hakuna aliyeweza kumtuliza. Furaha yake ilikuwa imeyeyuka ndani ya siku moja. Baada ya muda, mazishi na taratibu zote zilifanyika na maisha mapya yakaanza. T alikuwa mpweke sana kwenye jumba lao. Hakuona raha yoyote, lakini maisha ilibidi yaendelee. Baada ya wazazi wake kufariki na yeye kuwa binti wa pekee, alikuwa ni mtu mwenye mali nyingi sana Na kila mtu mtaani alilijua hilo. Hivyo vijana wengi sana wakawa wakimfuata na kutaka kumwoa, lakini T alijua tu wengi wanatamani mali alizonazo, lakini hawana mapenzi naye. Hivyo masuala ya mahusiano akayaweka kando. Kulikuwa na kijana mmoja ambaye kila wakati T alipoenda dukani walikuwa wakikutana. Ni kama mtu aliyekuwa wamepanga kuonana, lakini ilikuwa ni bahati mbaya tu. Kijana huyu alikuwa tofauti kabisa na wengine, wala hakuonekana kuwa na time na T. Walikuwa wakisalimiana na kila mtu anakula 50 zake. Baada ya kuonana mara kwa mara kwa muda mrefu, walianza mazoea kwa mbali na wakawa wakiitana stranger. Hi stranger, yani mtu mgeni. Katika siku zote hizo, T hakuona kabisa ishara ya kijana huyo kumtongoza. Taratibu wakawa marafiki na kuanza kufahamiana. Kijana huyo alijitambulisha kuwa anaitwa Ramso na amehamia mtaani hapo miezi kadhaa iliyopita. Na baada ya kuzoeana sana, Ramso alikuwa akimtania T jinsi vijana wa mtaani hapo wanavyomsifia na kumtamani. T alidhani kuwa Ramso hajaonyesha kumtaka kimapenzi kwa kuwa hajajua historia yake na kufahamu mali alizoachiwa na wazazi wake. Hivyo siku moja akamkaribisha nyumbani na kumsimulia maisha yake. Ramso alimwonea huruma sana, lakini hakuonyesha dalili yoyote ya mapenzi. Urafiki wao uliendelea kwa miezi kadhaa, huku Ramso akiendelea na kazi zake kama kawaida. Urafiki wao ulikuwa mkubwa sana, lakini Ramso hakuleta masuala ya mapenzi mezani. T alianza kujiuliza, huyu ni kijana wa namna gani? Akaanza kutamani kumfahamu zaidi. Kadri alivyozidi kumchimba na kumfahamu, ndipo alipojua utofauti mkubwa wa kijana huyo na vijana wengine, kwani hakuwa na muda kabisa na mali za T na wala hakuigiza maisha. Alimwonyesha T maisha yake ya kawaida kabisa. Taratibu T akaanza kuvutiwa naye, lakini hakuweza kumwambia, si unajua tena watoto wa kike. Waliendelea kuwa hivyo kwa miezi kadhaa, huku T akiomba siku itokee Ramso afunguke neno lolote la kimapenzi. Baada ya kusubiri kwa muda, siku ikafika. Akiwa anakaribia kukata tamaa, Ramso akamweleza T kuwa amempenda na angependa amwoe, lakini hatopenda waishi katika nyumba alizopewa na wazazi wake, anataka wakaanze maisha yao binafsi. T akaomba muda wa kufikiria, lakini alipofika nyumbani alirukaruka na kumshukuru Mungu. Alifurahi sana, kwani hata yeye alikuwa amempenda Ramso. Baada ya siku kadhaa, T akapeleka jibu, hivyo wakaanza mahusiano yao, na ilipopita miezi 3 wakaanza taratibu za ndoa. Kutokana na dini zao, mambo hayakuwa mengi, ndoa ikafungwa na T akaondoka nyumbani kwao kwenda kuishi kwenye nyumba ya kupanga aliyopo Ramso. Maisha yalianza vizuri sana na T alimwamini sana mumewe. Kila mali aliyorithi T, Ramso alikuwa akiisimamia. Tena T mwenyewe ndiye aliyekuwa akimpa madaraka hayo Ramso bila yeye kuomba. Hakuna alichomficha, nyaraka zote za mali Ramso ndiye aliyekuwa mtunzaji. Siku moja Ramso alichelewa sana kurudi nyumbani. T akaanza kupata wasiwasi, hivyo akampigia sana mumewe bila ya mafanikio. Baadaye akapokea ujumbe. Najua una wasiwasi T, lakini pole kwa nitakachokueleza. Mimi na wewe hatukuonana kibahati mbaya. Niliwafahamu mpaka wazazi wako. Nilikuja maishani mwako kwa makusudi kabisa, na kila kitu kilikuwa kimepangwa. Mpaka ndugu zangu waliokuja kwenye harusi si ndugu wale, ni sehemu ya mpango. Nasikitika kuwa mpango huu umefanikiwa na utakuacha kwenye hali mbaya sana, lakini ndio maisha. Katika utekelezaji nilikupenda kweli, lakini walionituma wasingeniacha hai kama nisingemaliza kazi yao. Shukuru Mungu umebaki hai, hutoniona tena, na usiwaze kabisa kuhusu mali, kwani kila kitu kiliuzwa na pesa zimehamishwa. Kila laheri. Baada ya kusoma ujumbe huo, T hakutoa hata chozi, ni kama alikuwa ameduaa. Akatafuta kamba iliyokuwa ndani ya nyumba yao, akajinyonga. Baada ya mwili wake kujulikana na polisi, walikuta ujumbe uliosema usimwamini mtu. Asante kwa kutazama kisa hiki. Tafadhali niandikie maoni yako, kisha tukutane tena kwenye video nyingine. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema.